All right, it's the beautiful day, another day, another breath. Maona bwana eh? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Umeamka unaumwa, pole. Umefanikiwa, mzima afya, hongera. Siache kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Hapa nilipo bana, nipo wilaya ya Kigamboni, kata ya Kimbiji, mtaa wa Golani. Ninaposema hivyo namaanisha kwa watu ambao hamtapajua hapa, ukitoka feri pale ukinyosha na ile one way inayonyooka ya lami baada ya kuvuka tu kwenye kivuko, ukija mbele mbele huku kuna pacha mbili za lami utakuta kutana nazo, nyingine inaingia kulia, nyingine inanyoosha kushoto. Kuna sheli pale kama sikosei ni ya Oilcom. Sasa wewe unanyooka mbele, unaendelea mbele, uingii kulia, maana kulia kule unaenda Kibada. Wewe unanyoosha na ile one way inayoenda Geza Ulole huku Avic Town. Avic Town kwa mbele yake kuna sehemu inaitwa Kimbiji. Kimbiji sasa hiyo kuna mtaa unaitwa Golani. Kwenye huo mtaa unaitwa Golani ndo project yetu ya viwanja vinavyouzwa kwa bei che. Ninaposema bei che namaanisha bosi kaugua corona, kwa hiyo amesahau kabisa bei za ajabu ajabu. Sijui umenielewa? Anataka yeye ni kuuza aweze kuokoa maisha yake. So far leo nataka nizungumze na ile age kuanzia miaka 18, 20, 30, sababu washua wengi hata wale washua wetu, baba zetu, mama zetu, na sio mbaya, kwa sababu watanisikiliza vizuri, watanielewa ninachotaka kuzungumza nao. Hapa nilipo bwana, nipo kwenye huu ni mradi wa viwanja vinavyouzwa. Upo chini ya DalaliMwanamke Real Estate Company, na ndo nimekuja, niko hapa kukagua na kuwaletea kitu kizuri kama hichi, kuwapa announcement yake. Sasa hivi viwanja vimepimwa. Huu mradi una viwanja zaidi ya 80. Viwanja vyote vina ukubwa wa square mita 400. Square mita 400. Viwanja vimepimwa. Na kusema viwanja vimepimwa, nataka mnielewe. Watu wengi hawajui kiwanja kupimwa na kiwanja kuwa na hati. Unaweza ukapima kiwanja na bado ukawa huna hati, una dokumenti tu zile za umiliki za sales agreement za serikali ya mitaa zile. Kwa hiyo hivi viwanja vimepimwa. For the time being mpaka level hii viliopo ni kwamba kila atakayenunua kile kiwanja kuna pasenti ambayo atailipia ardhi kwa ajili ya kuprosesiwa hati ya kiwanja chake, ila zoezi la kupimiwa kiwanja chake limeshafanyika. Umeona? Na kuwathibitishia hilo, chini hapo mnaona jiwe la linaloashiria eneo limepimwa. Hiyo ni mojawapo ya mfano. Sasa hizi beacons ziko kwenye engo tofauti, sababu eneo zima lina kama heka 15. Siwezi nikazunguka heka 15 kuwaonyesha. Kwa hiyo kwenye hizo heka 15 vimepimishwa viwanja vya square mita 400 400 viko zaidi ya 80. Nadhani hapa hapo nimeeleweka. So wale watu ambao wanajihisi wanyonge, nikiposti kiwanja kuanzia milioni 3, 4, 5, 6, wao wameishia kulike, wameishia tu kuview na kusema kiwanja kizuri. Sasa leo nataka wanaosema hivyo na wao wawe sehemu ya kumiliki ardhi. Umeelewa eh? Kwa hiyo umetoka mkoani kutafuta, umekuja mjini, na wewe leo hii kuitwa baba mwenye nyumba ni kitu cha kawaida tu ukiamua. Kila kitu ni malengo. Sasa leo kila kiwanja kina cha square mita 400 bei yake ni shilingi za Kitanzania milioni 1.5. Can't you imagine leo unanunua kiwanja kwa bei ya milioni 1.5. Umeelewa? Yaani kiwanja kwa bei ya milioni 1.5. Si bei sawa na nani? Yaani hata iPhone yako ulionayo, sijui simu yako ulionayo, nao ni bei kubwa. Kwa hiyo kila kiwanja kinauzwa shilingi milioni 1.5. Umeelewa eh?
Milioni 1.5. Kwa hiyo unaweza ukaamua. Ninaposema square mita 400 nataka watu wanielewe. Kuna watu nyie mmezoea mjini Sinza, Kijitonyama, Kinondoni, mtu zile nyumba zote mnazoziona Sinza, Kijitonyama, Kinondoni, viwanja vyake ni square mita 290, square mita 300. Can't you imagine? Nyumba ni kali unaiona huko na ina hadi parking, lakini hivi sasa ni square mita 400. Kwa hiyo unaposema square mita 400, mtu mwingine asijihisi unyonge tu kwamba kiwanja kitakuwa ni kidogo sana, sitaweza kujenga, sitaweza kufanya nini. Hapana, square mita 400 ni kiwanja kikubwa sana. Unajenga nyumba yako nzuri tu ya room 3, unapata na parking nzuri na kigarden chako cha ni vile architecture yako na ramani yako ambayo unaitaka, lakini ramani yoyote square mita 400 kinatosha. Unaweza ukaamua ni double, ninunue viwanja viwili, ninunue vitatu, vinne. Hivi leo hii unapata viwanja vinne vya square mita 400 400 ambavyo vina result to 1,600 kwa bei ya 600,000. Si maajabu haya? Alafu kiwanja kilichopimwa sio squatter, hakina mgogoro, hakina shida yoyote ile unaijua wewe. Alafu kiwanja kinachomilikiwa na mtu binafsi, sio mirathi, sio sijui ndugu amekaa kikundi cha ndugu, hapana. Mtu binafsi ndo anayekuuzia wewe. Kwa hiyo leo hii mtaenda kuona viwanja. Umeona eneo ni kubwa sana. Najitahidi kutembea ili labda muone, muweze kuona some places. Umeona? Eneo ni kubwa, sitaweza kulimaliza, lakini kikubwa tu napenda kuwatia moyo wale watu ambao walihisi au waliona hawataweza kumiliki viwanja hapa mjini kutokana na uchumi wao kuwa mdogo. Kile kibubu unachokidunduliza leo hii kinakusaidia. Unamiliki kiwanja, unamiliki kiwanja kwa bei che kabisa ya milioni 1.5. Unapata kiwanja chako cha square mita 400, maisha yanaendelea. Jamani, hiyo milioni 1.5 mimi wewe unilipi chochote zaidi ya zile service charge za kukutoa, za kuja kukuonyesha. Manake ni lazima nikucharge fee kuja kuonyesha, ambayo ni hela ndogo tu, nataka shilingi 20,000 kuja kukuonyesha, ila sio kama tukinunua hicho kiwanja na mimi tena nitakutoza tena zaidi ya milioni 1.5 na mimi kuna hela yangu nyingine. Hapana, mimi siko hivyo. Nilichokifanya nimekuwekea kiwanja ushinde mwenyewe, yani sitaki niwe kikwazo cha wewe kupata kiwanja, sio? Umeelewa eh? Kwa hiyo nadhani ni fairness ambayo nimeifanya kubwa sana so far. Kwa viwanja hivi au eneo hili kwa bei hii, viwanja vya bei hii vilivyopimwa, ambapo mtu akishanunua anaprocessiwa hati, analipia hati yake, anaprocessiwa. Ni kwa urahisi wa bei hizi, simu zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo utakaponipigia simu nitaandaa utaratibu maalum wa kuwachukua kwa vikundi. Yaani tunakaa, nitapanga siku, tunaidiscuss na kila mteja na kuchukueni kwa vikundi. Siwezi kuja na mtu mmoja mmoja. Kwa napenda watu wa mtu mmoja mmoja wasije wakasikiliza wanaposikiza clip hii waelewe kwamba nitakuja kwa style ya vikundi. Kila mtu atapata. Yaani sio kama mnavigombania, kila mtu atapata. Unawekeza for the future. Unachukua kiwanja chako, unasubiri 2 years, 3 years. Yeah, umeelewa? So far barabara yake inafikika vizuri na miundombinu mingine bado kama maji bado, ila kuna kisima karibu hapa cha asili. Kuna kisima na umeme bado uko kwa juu barabarani pale. Lakini viwanja ni vizuri, sehemu ni nzuri, atmosphere iko poa kabisa, oxygen ya kutosha kabisa na kula hapa, ni sina wasiwasi wowote. Umeelewa eh? So far napenda kusema vijana, mimi nalia sana na vijana. Huu ndo wakati wako wa kumiliki kiwanja. Ukishindwa hadi kiwanja cha milioni 1.5 katika maisha yako wewe utaishia kulipa kodi mpaka siku unapopumzika mahali pema peponi. So far naomba msiache kusubscribe my YouTube channel, link kwenye bio hapo, ili ninapoposti madini mazuri kama haya muwe wa kwanza kuona na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Pia msiache kunifollow kwenye ugali wangu mwingine as Enjoyable MC Mta Enjoy, nimeattach hapo juu kwenye pay partnership. So far I'm about to sign up. Nawapenda sana na karibuni sana jamani. Viwanja ni bei rahisi rahisi kupita maelezo. Mkishindwa na hivi, mimi nimenawa mikono. I'm out.